Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 10 ya mwezi Machi mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili, kwa moyo mkunjufu kabisa nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunazorukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia afyeka 9, amwibua chongolo, Kindamba arejeshwa katika mashirika, akabidhiwa uendeshaji UDART. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kubeba ajenda nishati safi ya Afrika, serikali kuanzisha mfuko kupunguza bei ya gesi. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania yashinda kesi ya mabilioni uagizaji mafuta. Habari katika ukurasa wa 7. WFP kuwezesha vijana kilimo biashara. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika wataka afya uzazi kupelekwa kwa walemavu. Habari katika ukurasa wa 18. Zanzibar waagiza wananchi kuacha kula kasa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mtendaji ataka mshikamano wanawake TSN. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika 10,000 bado kuripoti kidato cha kwanza Moro. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni panga pangua ya Samia moto, ateua kutengua kuhamisha wakuu wa mikoa wilaya wakurugenzi, amteua Chongolo kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe, wadau wachambua hatua hiyo ya rais. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika simulia safari ya maisha yake hadi urais, habari katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi Jumapili ya leo limeandika Dr. Mpango ataka haueni kodi majiko ya nishati safi, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa ndani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni simulizi mwanachuo aliyeolewa na Nyapala walikutana gerezani akisubiri kunyongwa hadi kufa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika maoni tofauti wadau pangua. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Samia abeba rasmi ajenda ya nishati safi ya kupikia. Habari katika ukurasa wa 3. Wapendekeza kufutwa viti maalum vya ubunge udiwani. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mbeba mkaa afariki dunia purukushani na polisi TFS. Habari katika ukurasa wa 5. Maisha yalivyo, mume aenda masomoni kurudi mke mjamzito. Habari katika ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti hili limeandika tayari tunaumwa kiuchumi, msituroge kisiasa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Michezo, gazeti Nipashe Jumapili ya leo limeandika Yanga harufu ya ubingwa inanukia. Habari katika ukurasa wa 24. Hatma sakata la Dube Jumatano atajwa Yanga. Habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumapili ya leo. Tulitazame sasa gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele. Daniel Chongolo achomoza tena. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili, ni katika uteuzi wa wakuu wa mikoa uliofanywa na Rais Samia jana. Waziri Kindamba kusimamia mabasi ya mwendo kasi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Rais Samia kumtua mama kuni kichwani. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Wanaona wivu kumsifu Rais Dr. Samia wagonjwa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Fahamu tatizo la kwikwi, namna ya kutibu haraka. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali yaibwaga kampuni ya UAE. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Bashe awanyoosha walanguzi wa sukari. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo Jumapili ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Ninalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Ni wanawake kumbeba Rais Dr. Samia sekta ya utalii. Wanawake zaidi ya 400 watoka katika hifadhi ya taifa ya Arusha kuunga mkono juhudi za rais, wajionea vivutio mbalimbali pamoja na kufahamu fursa za uwekezaji hifadhini hapo. Ni ishara tosha ya TANAPA kuishi maono ya Rais Samia katika kutangaza vivutio. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nishati safi ya kupikia barani Afrika inawezesha kuhifadhi misitu na kulinda mazingira nchini. Habari katika ukurasa wa 3. Kalamu ya Rais Samia yazidi kuchanja mbuga, abadilisha ateua ma-RC, ma-DC na madede. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Aleta bosi mpya kampuni ya mabasi yaendayo haraka UDART. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele Jumapili ya leo. Lakini pia ninalo gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele ni majembe mapya kazini, Rais Samia abadilisha na kuteua ma-RC, ma-DC na madede, Chongolo, Nyundo waingia kundini, vigogo matumbo joto. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. TANAPA yapokea wanawake 400 hifadhi ya taifa Arusha, ni wanaounga mkono juhudi za Rais Samia sekta ya utalii nchini. Filamu ya The Presidential Tour yazidi kuchochea ujio wa watalii. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Mpango nishati safi ya kupikia ndiyo njia bora ya kumaliza uharibifu wa mazingira. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Mwinyi awapa kongole JKU chuo cha mafunzo kwa utekelezaji wa miradi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari Jumapili ya leo. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenyewe limeandika Robertinho aichambua Simba ya Benchikha, adai haina maajabu, hamtaja Fredi Chasambi. Gazeti hili likisema makali katika mechi 7 alizoiongoza Simba, Brazil huyo alishinda 6 na kupoteza 1 tu. Ukuta chini ya Mwalgeria, Simba imecheza mechi 4, imeruhusu mabao 5 tu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Umesikia uchawi wa Aziz Ki Pacome huwapa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gamondi anika kila kitu, asema hadi kieleweke. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. AJ amaliza ubishi, habari katika ukurasa wa 18. Dabo apiga hesabu kali. Mtu wa mpira, Yanga inabeba tena. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Crop Pep ngoja tuone. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti linayo hadithi kali ndani. TPL leo Jumapili ni KMC versus Tabora United, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni Azam Complex Da. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari mikononi mwangu nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Simba yazinduka, Gamondi atambia kikosi, Changarawe ashindwa kufuzu Olympic. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Simba yarudi Azam Complex, Aucho kukosa mechi 3 zijazo. Habari katika ukurasa wa 23, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa nyuma ni Onana aibeba Simba, bao lake la rejesha furaha Msimbazi, Jamhuri Moro ikifungwa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga harufu ya ubingwa inanukia. Lakini pia gazeti hili imeandika Barcelona yajipanga kumbakisha Felix, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa nyuma limeandika Simba Sports Club yailaza Coastal 2-1, TDPC yatoa kombe la Bonanza, RPC Temeke ataka mahusiano yao ya kudumu, Kamolamo awasifu nyota wake. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Azam FC mwenye hela amchukue Dube, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti wa Machinga Jumapili leo. Gazeti Mwanahabari katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika Mtibwa Sugar yaichapa Prisons 2-1 Manungu, Simba Sports Club yairarua Coastal Union 2-1 Mkwakwani. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo ninakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa nasi. Usisahau kuandika maoni yako kwenye comment